Uhali gani mtazamaji wa Ajira Zetu TV? Leo tumetembelea maeneo ya Riverside kwenye kijiwe cha Basi Kahawa. Hapa utakutana kuna vijana na wazee wanaojua mpira, wenyewe wanaojua kuumiliki mpira kindakindaki, kuanzia wanavyokuwa mpaka sasa. Ukizungumzia masuala ya mpira, wao wanauona na wanaushabikia. Wao watakwenda kutueleza masuala mazima yanayojiri katika soka na kadhalika. Twenzetu. Tuanzie katika swala la nafasi kati ya Simba Sports Club pamoja na Azam. Tumeona jana Simba walikuwa na mchezo kati ya Geita Gold na wote wakaibuka kwa ambao Simba waliibuka kwa ushindi wa mabao 4-1 ambao walipata Geita Gold. Simba wanakuwa na jumla ya pointi 63 na Azam wana pointi 63. Sasa hapo kati yao nani ambaye atashika nafasi ya pili?
Mimi nafikiri wote wawili wana nafasi. Simba ana nafasi ya kushika nafasi ya pili, lakini pia Azam ana nafasi ya kushika nafasi ya pili. Kikubwa nachokiangalia ni wao, kila mtu acheze mechi zake, lakini pamoja na kucheza mechi zake ni mechi ambazo utazicheza kwa namna gani. Nafikiri kitakachokwenda kuamua nani anashika nafasi ya pili ni idadi ya magoli. Watu wanaweza wakagonganisha pointi, lakini magoli ndio yatakuwa ni sababu pekee itakayomfanya Azam au Simba aweze kukamata ile nafasi.
Nazungumzia namna ya ufungaji sasa, kwamba magoli mengine yalifungwa kwa penalty, mengine sasa. Lakini kikubwa tungejua kati ya Simba na Azam kwa utabiri wenu sasa, wazee wa Simba, wazee wa mpira, tuambie ni nini mnavyoona katika hii kasi inavyozidi kwenda kati ya Azam na Simba, nani anashika nafasi?
Mimi hapa ndio Simba kindakindaki. Mnyama. Simba bana, jungu kuu alikosi ukoko. Sisi Simba tulivyojipanga tunajua Azam hawezi kuchukua nafasi ya pili. Na katika mechi za Azam na Simba ukiziangalia, Simba yuko nyumbani mechi zote, Azam ana mechi ya ugenini. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa mechi ya ugenini ya Azam lazima atakwama, na timu anayocheza nayo iko kwenye danger zone. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa kwamba mechi zetu tukishazishinda hapa na magoli mengi, sisi tumepita.
Kwa mnaamini nafasi ya pili ni ya
Tunaamini nafasi ya pili ni ya Simba. Haina mjadala. Haina mjadala.
Wao wanajihakikishia hivyo nafasi ya pili ni ya Simba, lakini wakumbuke Azam na wenyewe wanaitaka nafasi ya pili. Kwa hiyo usitegemee kwamba Kagera kwa sababu anashuka wewe ndio ukategemea kwamba atamkazia Azam. Yaani mwisho wa siku quality uwanjani ndio itakayoamua. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikawashauri hawa nani Makolo ambao ndio hivyo sasa wanaenda kushika nafasi ya tatu wakacheze mashindano ambao waliona hayafai ya shirikisho, ni wao wakaze na wapambane wapate magoli. Lakini ushindi pekee hautowasaidia kama magoli yao yatakuwa ni moja, goli mbili. Azam ana uwezo wa kufunga, ana striker nzuri, ana wafungaji wazuri kina Feitoto. Kwa Simba anachotakiwa ni kuhakikisha anapata magoli mengi ili aweze kupata nafasi ya pili. Kwa hiyo asijipe matumaini.
Lakini tulikuwa tumezoea kwamba mara nyingi sana Simba wakikutana na Azam lazima wafungwe, lakini Simba wamebadilika. Uone kama itakuwa ni moja ya nafasi ya Simba kuzidi kupambana.
Yaani mimi nataka nikwambie ukweli. Simba kwa sasa hivi hawana quality player. Yaani ni hakuna wafungaji pale, ni hakuna. Yaani ukianzia wafungaji hakuna, viungo hakuna. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona kabisa nafasi mimi naweza nikaitoa zaidi kwa Azam, lakini Simba siwaoni. Labda kama wakitumia njia zao zile ambazo wao wanazifanya za kununua mechi, hapo sawa. Wakinunua mechi sawa, tunaweza tukakutana nao klabu bingwa, lakini kama hawatonunua na yule Mudi, yeye Mudi asipotoa hela, basi nafasi ya tatu inawahusu.
Unajua ndugu mtangazaji, hawa chura vyura hawa wanajizima data. Au topolo wanajizima data. Wanaijua kabisa Simba ikoje. Na hata wao kuhusu kufika pale ni kwa sababu ya Simba. Wivu, wameona wivu wakafanya maendeleo wakafika pale. Lakini asingekuwa Simba wasingefika pale. Hebu wajiulize Simba nafasi ya ngapi Afrika?
Mimi bwana, hauwezi kusema Simba umekuwa wewe ndio umetufikisha pale.
Hajui. Nani amewafikisha?
Yanga always tunajifikisha wenyewe kwa sababu pamoja na kuyumba misimu minne ambayo yenyewe imebeba ubingwa, sisi tulikuwa tunashika nafasi ya pili tena bila shida.
Sasa
Sikiliza kwanza, bila shida yoyote. Sisi tulikuwa tunashika nafasi ya pili, hatugombanii sijui magoli, sijui point, sijui zimefanyeje, tunashika nafasi ya pili mbele ya Azam. Umeona? Kwa hiyo nyinyi hamwezi kusema nyinyi ndio mmetupambania sisi kufika pale. Umeona? Kwa hiyo sisi tunafika kwa uwezo wetu Na tutazidi kuwaonesha kwamba tunaendelea kufika kwa uwezo zaidi na zaidi. Na ndio maana muda mwingi hata mimi ninapomwambiaga hapa huyu Kolo anapotaka kuongea na mimi, awe anaongea na mimi kwa discipline, kwa sababu mimi kwanza nimembabua.
Sasa
Nimembabua 5, yani nimempiga 7-2. Na tuna kama unavyojua tuna uwanja wetu tunajenga pale Jangwani, tutauita 5-1 Stadium. Yaani ni kwa ajili ya kumbukumbu ya goli 5-1 ambazo tulimpiga huyu Kolo tarehe 11 mwezi wa 11. Yaani tutaandika hivyo hivyo tarehe 11 mwezi wa 11 51 Stadium ndio utakavyoitwa hivyo uwanja. Kwa anapotaka kuongea na mimi pia aongee kwa adabu.
unaona sasa siku hizi wamekuwa wa China wanajenga uwanja baharini. Yaani wamekuwa wa China wanajenga uwanja baharini.
Samahani, mimi naomba niingilie kati. Ushabiki tuwekeni pembeni, kwa sababu hawa lengo lao ni kutaka kujua nani atashika nafasi ya pili kati ya Simba na Azam, si ndivyo? Lakini hapa imekuja vizuri sentence wanazozungumza, lakini ikaangukia kwenye ushabiki.
Ndio hivyo.
Na kitu kitaka kiende.
Sijui umenielewa. Ila
Kubwa ndio hicho.
Ukitaka
wewe umeuliza kura hii kati ya Simba na Azam.
Moja
ukisema hivyo tu tutaishia hapo.
Umeshanielewa?
Mimi nitasema Azam, huyu atasema Simba, hapo shughuli imeisha.
Mimi naomba niweke kipaumbele.
Lazima tuweke na nini?
Azam ndo ana nafasi kubwa ya kuchukua
Ni muone kina nani hapo? Kina East Africa wanachokifanya.
kushika nafasi ya yani kuendelea
nafasi ya pili. Umeshanielewa? Kwa sababu Simba sawa ni timu, lakini wachezaji hawako stahiki. Umeshanielewa? Kuna kitu pale kinaitwa mgomo baridi kati ya wachezaji.
Mimi ndio
Sasa pale
hiyo mtanijibu wote nitawajibu.
nani kocha wa Simba ameondoka, ambaye alikuwa anaitwa nani yule?
Nani? Anaitwa Benchika Mkuchika.
Benchika.
Benchika,
Akaja Juma Mgunda. Sijajua vikao vyao vya ndani kwamba amekaa na wachezaji akawauliza kitu gani kuhusu ule mkanganyiko walionao wa uchezaji.
Pep Guardiola.
Yupo Chama, yupo nani Saido, lakini unakuta yani wapo kama hawapo kwenye uwanja. Umeshanielewa? Sasa swali linakuja, Juma Mgunda wewe umekuja shika timu, nini umejiuliza kwa wachezaji na unawaona machoni hivi? Sijui umenielewa? Unawaona kwa macho kwamba mbona hawana uwiano wa kitimu. Umeshanielewa hapo? Sasa shida inakuja hapo. Sisi tuko huku mtaani, kule vikao vyao wanavyokaa hatuwezi tukafahamu. Umeshaelewa kwamba amejumuika na wachezaji wake kuwauliza shida iliyopo. Umeshanielewa? Manake mchezaji anaweza akawa na shida yake binafsi au wakaamua kutoa nani kuweka mzozo kama huo kwamba tufanye mgomo baridi kwa sababu ya 1, 2, 3. Inawezekana posho sawa, au walihitaji waongezwe mishahara hawapewi, hawaongezewi, au huduma za kiraia zikawa haziko sahihi. Kwa hiyo hapo kidogo pana utata, ila ukiangalia kati ya Simba na Azam, Azam yani wanajituma, halafu ukiwacheki pale uwanjani yani wako fomu hii moja. Umeshanielewa? Mtu anapewa pasi, huyu anachukua, huyu anamgea mwenzake, mambo yanaendelea. Ila kwenye Simba sasa ukicheki, yani wote hawako sawa.
Hapo hapo hapo.
Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki, mwamba kama mwamba. Mimi nataka kusema kwamba hizi timu mbili kati ya Azam na Simba wote wamebakisha mechi mbili mbili. Azam ana mechi mbili ugenini, ni mechi ngumu kidogo, ana Kagera na Geita zote ugenini. Ana Simba ana KMC na JKT ambazo ni nyumbani. Lakini hiyo kwamba itoshi kwamba kusema kwamba Azam hawezi kushika nafasi ya pili, kwa sababu Azam tayari pale yeye tayari alichokishika tayari ameshakishika nafasi ya pili. Kitu alichobakisha yeye ni kumalizia alichokianza. Simba kama Simba kwa sasa hivi ukiangalia kiukweli kimpira, tukitoa ushabiki, Simba imedrop. Simba sio kwa sasa hivi kufikisha bado mechi mbili kutafuta nafasi ya pili. Sawa, anauweza ndio, kama Azam yeye hatakuwa makini, Simba anaweza pia kuishika hiyo nafasi, ni ya kila mtu. Lakini kwa mimi, kwa jicho langu la mbali ninavyoliona, labda Azam mwenyewe asiweke mkazo.
aamue.
Kwa sababu ukiangalia Azam na yeye anataka kwenda kimataifa. Si umeelewa? Anataka kutangaza jina, umeelewa? Amesajili kama kusajili kama unavyoona. Ila mimi nafasi ya pili kwa kweli nampa Azam. Sawa, mimi shabiki wa Yanga, sio kwamba Simba siwapendi, Naangalia kinachokuja mbele. Azam hata kama yuko ugenini, Azam mfuatilia Azam msimu mechi nyingi sana ugenini anashinda. Kwa ugenini sio sababu.
Hakuna shabiki wa Yanga anayeweza kuiombea Simba vizuri. Na hapa wote ni mashabiki wa Yanga.
Na hakuna shabiki wa Simba anaweza kaiombea Yanga vizuri.
Sawa sawa. Lakini hata kwa macho yako ukiangalia ukufikiria hivi Kagera anaweza akaamua acheze nani playoff ampe Azam? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kagera ni mzuri, yuko kwenye uwanja wake, atafanya kila kitu. Lazima atoe draw au amfunge nani? Kagera. Sasa hawa mimi nashangaa kwa sababu mimi niko nyumbani, KMC na uwezo wa kupiga goli 5.
Yaani hizo ni habari za kufikirika sasa.
Tulia. Tunachopishana ni magoli. Tunachopishana ni magoli. Halafu kitu kingine watu wa Yanga wanachoniuzi eti Simba mbovu. Kwa sababu imeshika nafasi ya tatu.
Simba sio mbovu.
Liverpool iko nafasi ya ngapi?
Hakuna mtu aliyesema Simba mbovu. Ngoja mimi nisaidie kitu kimoja.
Huyo hapo alisemaje?
Simba sio wabovu. Umeelewa? Na Simba saizi wanategemea nani kudra za Mwenyezi Mungu kushika nafasi ya pili.
Sasa ndio ubovu.
Ndio maana unaona mshabiki wa Simba anakaa anasema kwamba eti Kagera hatokubali kufungwa.
Unaona
Yaani unaanza kucheza kwa hisia sasa kwamba unamtegemea Kagera ndio awe shujaa wako. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kucheza mechi zako ushinde. Na ushindi ambao utakufanya wewe ujipe uhakika wa kushika nafasi ya pili ni ushindi ambao utaambatana na magoli. Umeona? Lakini tukija kwenye uhalisia ni kwamba Simba sio kwamba ni mbovu. Watu wanaona Simba mbovu kwa sababu ya uwekezaji ambao Yanga sisi tumeufanya. Umeona? Uwekezaji wa Yanga ni mkubwa, wachezaji tulioleta Yanga sasa hivi ni wakubwa. Kwa hiyo imetofautisha sasa quality ya Simba na Yanga imekuwa tofauti hapo. Lakini sio kwamba Simba ni mbovu kiivo. Ndio maana Simba unaona anapata matokeo. Jana akashinda goli 4. Mbovu gani ameshinda goli 4-1? Simba sio mbovu kwanza.
kapunguza ngapi?
Simba sio mbovu. Ila ambacho mimi naweza nikawashauri wana Simba, sawa? Tatizo alipo kwa kocha, tatizo alipo kwa wachezaji kama wanavyosema wachezaji wanagoma, hapana. Tatizo lipo kwa Bwana Mudi. Umeona?
Amefanyaje?
Bwana Mudi anatakiwa asajili wachezaji kulingana na sasa hivi watu walivyowekeza Tanzania. Simba na Azam wamewekeza bwana, umeona?
Sio kutegemea kina Chasambi.
Sio kutegemea kina Chasambi.
Hey,
Simba na Azam wameweka, Yanga na Azam wameweka hela, umeona?
Kwa Chasambi hajasajiliwa.
Ukiangalia quality ya Aziz Ki itafute pale Simba, utaitafuta kwa tochi hakuna. Tafuta quality ya Pacome pale hakuna. Aucho hamna, Kwasi hakuna. Ukirudi kule Azam utafuta kina Kipre Junior au kina Fei Toto kina nani, hakuna pale Simba.
Lakini umezungumzia swala la usajili, kuna tetesi kama Aziz Ki kwenda Simba.
Yani hiyo ni tetesi umesema. Na tetesi huwa mwisho inaweza ikawa na ukweli, lakini mwisho wa siku isiwe na ukweli, umeona? Lakini kwa mimi ninavyofahamu, sidhani kama Azizi anaweza akaondoka Yanga na kwenda Simba, lakini kama kuna ofa nyingine ambayo ipo kwa ajili ya yeye kutoka nje ya Tanzania, hiyo sawa, inawezekana, kwa sababu saizi huwezi kuniambia wewe unatoka kwenye jumba la kifahari unaenda kwenye nyumba inayovuja.
nyumba ya udongo.
Huo ni uongo, umeona?
Unatafuta,
Naenda kwenye nyumba ya udongo.
Huo ni uongo, umeona?
unaweza ukaenda kwa kutafuta amani.
Kwenye nyumba ya udongo.
Unatafuta amani
Mimi bwana ni shabiki wa Yanga kindakindaki, na ndio maana unakuja kukuta kwamba sisi hatuna pressure sasa hivi, tunaangalia tu wenzetu jinsi wanavyopapatuka papatuka huko kutafuta sijui nafasi ya pili, sijui kufanya nini, tunawaangalia.
unataka uongee Wewe ni Simba Yanga?
Simba wanatakiwa kujipanga.
Wewe Simba Yanga.
Mimi ni shabiki wa Yanga kweli, lakini ningelipendelea zaidi sawa, Simba kweli ashike nafasi ya pili, kwa sababu ndiye mwenye uwezo wa kuweza ingalau kuisukuma Tanzania sawa, kwenda katika mashindano ya kimataifa kushirikiana na Yanga, kwamba hivi ndio timu pekee mbili ambazo zinaweza zikaiweka Tanzania katika ramani ya soka. Hilo halifichiki, kwa sababu timu kama Singida zilikwisha ingia kwenye machi za kimataifa na mmeona matokeo yake. Kwa hiyo Azam vile vile anaweza akaingia kucheza mechi za kimataifa, lakini matokeo yake huwa yanakuwa ni finyu sana. Kwa hiyo Tanzania tunatakiwa tu lazima tuwe na msimamo, pamoja na kuwa sisi Simba na Yanga ni kweli ni watu wa malumbano ndani ya nchi, sawa bwana, kwamba oh, sijui Yanga kafanya nini, sijui Simba kafanya nini, sawa bwana. Huu ni utani wetu wa jadi, sawa. Sisi Simba tunajua ni kijana wetu, sisi ndio tulioanza kuzaliwa, wao ndio wamefuata nyuma. Sisi 35, Yanga Simba 36, sawa. Kwa hiyo sisi tuna haki tu ya kuzungumza na kujinasibu vile tunavyotaka kwa sasa.
Unaposema kwamba eti Simba sisi wa Tanzania tuwe sijui kitu kimoja, Sijui Simba ndo aende. Kwani Azam ni wa wapi? Azam naye ni wa timu ya Tanzania. Hapa tunachoangalia timu ambayo inatakiwa kwenda kushiriki kimataifa ni timu ambayo itakuwa imepata hiyo nafasi ya kwenda kushiriki.
Oscar.
Manake mpaka unapata nafasi ya kwenda kushiriki wewe ni bora, umeona?
Hatukatai hilo, hatukatai hilo.
Hatuwezi tukasema Simba aende akashirikiane na Yanga wakati Simba sasa hivi anaweza akaenda kule. Yaani kupigwa ni kuko pale pale. Yeye ambacho atakiwa akifanya ajipange upya. Simba akienda na timu yake hii tutadhalilika. Ni bora aende Azam ambaye atafika hata makundi huko mpaka robo anaweza akafika. Simba anaenda kutolewa raundi ya pili, atoboi hata makundi atoboi, na kwa kudhalilishwa, yani atapigwa kwa kudhalilishwa.
Unamlani kwani hasajili?
Simba kina Chasambi.
Sio kwa kumlani.
Unamlani
Sisi tunaongea ukweli bwana. Tunaongea ukweli.
Ni
Wewe unamlani?
Mimi kwanza naungana na huyu bwana
Anamlani. Anamlani au kwani hasajili?
Ongea na mwandishi, unaongea na nani?
aliyemalizia kwamba Simba anaenda kupigwa, mimi hilo nalipinga. Unajua zinapoenda Simba na Yanga, ushindani wao wanakuwa na hamasa pande zote ya kupambana.
Yes.
Na ndio maana hata mimi naiombea dua Simba iwakilishe, itaipa hamasa Yanga.
Yes. Yanga iwakilishe taifa ya Simba.
Unaona, kuliko itakapoenda Azam.
Yeah.
Alafu swala la uwezo wa timu, swala la kusema Simba ni mbovu labda izungumziwe kama klabu. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wa Simba sio wabovu. Tatizo ni mfumo nadhani na uongozi. Lakini ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wa Simba sio wabovu. Ni wachezaji wazuri tu, wachezaji bora. Na hapo hapo nafikiri mambo ya ufundi hata ya kocha. Yanga anasifiwa kwanza kwa kocha. Kwa mfano ile mechi ya Mamelodi, kulikuwa kuna pengo kubwa sana. Wachezaji muhimu Yanga hawakuwepo. Lakini kocha kwa sababu ya mfumo wake, wale wale waliokuwepo waliweza kutengeneza mfumo ambao wakaweza kukabili ile mechi vizuri. Kwa hiyo kocha wa Yanga ana sifa. Watu walikuwa na pressure, wanasema bwana Yanga itapigwa mengi. Nani ni nani, nani nani hayupo. Ina maana Yanga sasa haina masuala ya nani nani au first 11. Wachezaji waliopo, kocha mfumo wake anaweza akawatumia wakawa kwenye ubora. Kwa hiyo ubora wa timu ni kuanzia benchi la ufundi, uongozi na morali wa wachezaji na kujituma. Kwa hiyo kwa ujumla namalizia kwamba wachezaji wa Simba sio wabovu. Wachezaji ni wazuri tu. Tatizo liko kwenye uongozi.
Mimi naendelea kusema hivi.
Ngoja kwanza hivi jamani, tuacheni masiara. Hivi timu haina quality players. Alafu nasema timu nzuri.
Eti timu nzuri iende katuwakilishe.
Sio kwamba Simba tuipendi, tunaongea hivi.
Mimi siipendi.
Tunaongea hivi ili kwenye swala la usajili Simba waache mbambamba. Simba wanaenda kukuta wachezaji wa 100 100, 100, 50 50 wanakuja kuweka pale. Wanawadanganya mashabiki. Wao Simba anaenda kusajili, anasajili usajili mbovu. Sisi tunataka Simba aingie sokoni asajili vizuri ili tuende naye tukimbizane naye vizuri.
Yeah.
Ndio maana Yanga sisi Simba tunazidi kumuonyesha ambacho tuko nacho ili azidi kuchanganyikiwa. Na sisi Yanga bado tutasajili.
Dogo unaongea vizuri sana.
Yanga bado tutasajili na tunaongeza wachezaji kama 4 mpaka 5 ili Simba ajue kwa mtu tunamchoma sindano, yani aamke kule usingizini.
Na hii ndio kopi ya Aziz Ki huko mtaani.
Timu haiwezi kutengenezwa kwenda kucheza kimataifa kama una quality players, ni uongo.
Na hatuwezi kuishi kwa takwimu.
We kuna jitu kama Aziz Ki pale, kuna jitu kama Pacome Zouzoua, kuna jitu kama Yokwasi, kuna jitu kama Aucho.
Takwimu wewe unauliza oh. Simba ya ngapi? Afrika. Aucho.
Utakuja kuniambia eti Simba mchezaji mmoja mmoja ni wazuri?
Kuna Gwede Askarioti.
Tuacheni masiara. Tuacheni masiara.
Yaani iko hivi. Subirini kwanza watu wa Simba tunamaliza sisi.
Wapeni watu.
Iko hivi. Yaani mimi ambacho nataka niwaambie watu wa Simba ni kitu kimoja.
Tamka neno mbovu.
Simba kwa sasa hivi shida ipo kwa uongozi wao.
Huyu kasema kwa mchezaji mmoja mmoja. Ndio nikamwambia hapana.
Uongozi wa Simba ndio unaofanya matokeo ya Simba yanakuwa mabovu.
Mchezaji mmoja mmoja
Sasa hatuwezi kukubali au hatuwezi kusema tusapoti kitu ambacho tunajua baadaye kinakwenda kutuaibisha. Umeona? Masuala ya kusema Simba ndo anastahili kwenda sijui akashiriki mashindano ya kimataifa, mimi usiyaunge mkono. Na mimi ni wazi tu kwamba mimi Simba siwapendi, afu nawaombea mabaya kila kukicha. Mimi Simba naiombea mabaya, kama ikiwezekana huwa nataka Simba mpaka ishuke daraja. Yaani ishuke daraja, ife, isiwepo kabisa. Subiri kwanza nimalize, subiri kwanza.
ipotee. Ipotee kwenye ramani.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Sasa naongea nini?
Mimi naiombea mabaya. Huwezi kunilazimisha mimi niipende Simba. Mimi siipendi na hakuna mwana Simba atakayenidanganya hapa anaipenda Yanga. Au uongo ndugu yangu? Hakuna mtu ambaye anaweza kusema mimi naipenda Yanga afu mtu wa Simba.
Azam anaenda kucheza kimataifa.
Mimi naipa nafasi Azam, Azam ndo anaenda kimataifa.
Azam nafasi ya pili. Azam ndo anaenda kimataifa.
Yaani siku zote ukiitwa utopolo, heri unywe sumu. Unaposikia jina la utopolo, Heri unywe sumu. Walichoongea mimi sijasikia, yani sijaelewa. Simba na Azam. Azam tumempa nafasi. Mechi moja kaondoka. Simba kafika robo finali. Hivi wewe kama wewe unataka watoto wako kweli waende chuo, yule aliye pasi ndio unampeleka chuo? Umpeleke ambaye hajui? Simba na Azam anatakiwa aende Simba. Kwa sababu Simba ataenda sehemu ambayo tunahitaji sisi.
Kwa wachezaji gani sasa?
Umeelewa? Kwa wachezaji hao wamefika robo, nani alinani?
Kina Chasambi.
Sio cha Sambi.
Chasambi akacheza na Mamelodi kweli?
Tulia, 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 tulia. Simba imefika robo haijafika.
Wakumbushe hivi,
Simba imefika robo haijafika.
Simba
Subiri.
Sio Simba peke yake.
Simba imefika robo haijafika.
ilisababisha tukapata nafasi hizi Tanzania.
Nne Tanzania.
Sio tofauti cha msimu. Azam alikuja kupigwa na wananchi wale hapa.
Simba imefika robo haijafika.
Simba kapigwa na UD Songo hapa.
Tulia, tulia. Simba imefika robo haijafika.
Jamani.
Imefika sawa.
Imecheza na timu gani?
Sasa msimu huu wewe una uhakika gani?
Msimu huu upi? Msimu huu upi?
Kwa sababu wachezaji mechi za ndani.
Msimu huu haijafika robo. Msimu huu haujafika robo.
Kwenye mechi za ndani
Nyinyi ngoja, subiri, subiri, subiri.
Bana jamani, tupo kwenye kipindi.
Njoo nani uongee, njoo uongee.
Tupo kwenye kipindi jamani, oya, tupo kwenye kipindi.
Njoo uongee.
Kama mnataka njoni hapa.
Ah, Ajira Zetu TV.
Kae hapa mtapata moja.
Muongee huku, muongee huku.
Njoni hapa.
Ajira Zetu TV.
Mnatuharibia.
Unajua, oya, tulieni nyie.
Nyinyi mnatuchukulia. Hapa tunataka tungeka.
Tunapozungumzia swala la Simba na Azam, jamani, tujue tunachozungumzia soka la Tanzania likoje. Simba ndio timu ya kwanza kusababisha Tanzania kuingiza timu nne katika mashindano ya Afrika. Hilo lieleweke.
Ya kwanza kuingia robo finali. Hizo
Unaona bwana? Kwa maana hiyo unaposema mwaka jana tumeona, mwaka huu Azam kaja kuzalisha hapa hapa, anafungwa na wale hapa nyumbani.
Mungu wa mtu yoyote ambaye sio bora na
Sawa bwana. Kwa maana hiyo Simba sasa hivi unaposema ni mbovu, si mbovu kwa sababu itakuja kusajili mashindano ya mwakani.
asubiri kwenda mwakani.
Kwa maana hiyo sasa hivi tukizungumzia swala la Simba na Azam, nani awakilishe? Simba anapaswa kuwakilisha kwa sababu kwanza ndio inaogopeka. Hata hawa watakaopangiwa na Simba na Azam wanaanza kuogopa Simba. Akipangiwa na Azam tuanza kusherehekea kwamba nishapita.
Tunataka Azam aende lini?
Azam bado anataka ajipange, anataka ajipange, sio sasa hivi.
Wewe unataka Azam aende lini?
Ndugu waandishi wa habari, mimi naomba nizungumze kitu hiki kimoja.
Yaani kila siku wewe unakula pilau peke yako. Unataka wale lini hilo pilau?
Kuchanganya habari ni kitu ambacho hatutajenga.
Alafu nyinyi mnaharibu. Mnaharibu mada.
Simba ni ya kwetu, Yanga ni ya kwetu, Azamu ni ya kwetu, kuna Kagera Sugar, kuna Mtibwa ni za kwetu. Sawa? Tulichokizungumzia hapa mlichokifuata. Sawa? Ni katika Azam na nini na Simba. Nani atashika nafasi ya pili? Waliotoa mada zao hapa wametoa kwamba Azam, mimi nimesema kipaumbele Azam.
Balesa.
Shabiki wa Simba atakaye nikasirikia, anyway, mimi sipo.
Ni Balesa tu.
Wengine wakasema Simba, lakini naomba niseme tunachokizungumzia ni Azam na Simba kwa nyakati hizi, msimu huu, jinsi ya wachezaji walivyo na wanachovyocheza uwanjani tunaona, si ndivyo? Manake tunachotafuta ni suluhu ya Simba kuiokoa kwenye moto, sijui mnaeleweka, kwenye moto. Mimi nikatoa nani mfano kwamba ameondoka kocha wa msimu huu akaja Juma Mgunda. Juma Mgunda sijafahamu kwamba amekaa na wachezaji alafu na uongozi au ni Juma Mgunda ile amekuja tu hivi kaipapukia timu kaichukua. Ukiangalia wachezaji bado wana nini? Wana mgomo baridi.
Angalia kamera kule.
Sijui umenielewa. Wana mgomo nini? Baridi. Sasa nini maana ya mgomo baridi? Inabidi Juma Mgunda ana kazi ya kuwaita viongozi wake wakae na wachezaji.
Vipi lakini
Umeshanielewa? Wawaulize, jamani, tatizo liko wapi? Kwa sababu mchezaji kama Chama mimi ananiumiza roho. Mchezaji kama Chama yani anacheza visivyo uchezaji wake, alafu kuna siku unakuta watu anaibuka alafu anacheza vizuri, ina maana anaonyesha nini? Show kwamba mpira anauweza, ila kuna sababu. Sijui umenielewa? Kuna sababu. Sasa watu wenye akili zao lazima wawaite wachezaji kwamba jamani, hebu njoni tukae chini tuulizane maswali hapo. Tatizo ni nini? Simba haistahili kuwa nafasi ya tatu au ya pili. Mimi nataka niseme, mimi ni shabiki wa Yanga. Simba ilivyokuwa nyuma, ingekuwa sisi ndio Yanga tufuate nafasi ya pili. Lakini leo Simba, subiri, subiri. Simba leo ukiicheki ndio inaburuza nini? Mkia nafasi ya tatu.
Umeshanielewa? Lakini ni wachezaji nani, ni makocha jinsi na TFF walivyo nani walivyochukua nini wachezaji, ndio maana Yanga imefanyaje, imebadilika hivi. Ni kwa nini sisi tusibadilike kwenye Simba?
Jamani, Azam ndo anaenda kimataifa.
Uhalisia ndio huo.
Azam ndo anaenda kimataifa. Simba ameshashuka. Sasa hivi ni zamu ya Azam na wenyewe kuonyesha mbawa zao. Wanavyosema kwamba Simba yuko juu, anatakiwa aende Simba. Kuna kipindi mdogo anapanda juu, mkubwa anakaa chini ili mdogo aonekane naye awe mkubwa.
Ndio.
Yule mdogo unavyomwacha kila siku awe mdogo, je, atakuwa lini?
Yeah.
Sasa hivi ni zamu ya Azam kwenda kimataifa.
Zamu ya Azam kwenda na Yanga.
Na mimi nakwambia nipo nimekaa pale, Azam anaenda kimataifa.
Simba waende zao shirikisho kwanza Simba.
Na mimi naongeza hapo, naongeza ni kwamba yani ni kwamba Simba sisi kama watu wa Yanga hatuionei huruma hata kidogo.
Simba ongeza Simba wachezaji wa Simba. Sasa mbona uongeze hayo?
Simba mbona wachache hapa?
Anachokivuna Simba anastahili kukipata hicho hicho. Alafu tuondokane na hii nani issue ya kusema kwamba Azam akienda sijui kimataifa sijui atafanyeje. Angalieni hata South Africa vilabu kongwe kama Kaizer Chiefs na Orlando vipo kule, havifanyi vizuri klabu bingwa, lakini kuna mtu kama Mamelodi amekuja juzi anafanya vizuri. Kwa hata Azam huyu anapokwenda, Azam kajipanga safari hii, amesajili vizuri, ana wachezaji wazuri, kwa atakwenda kufanya vizuri kimataifa. Umeona, na ndio njia pekee ambayo Azam pia atakwenda kujitangaza. Lakini tunapokuwa tunasema ziende Simba na Yanga hata kama ni mbovu kwa kubebwa, tunazidi kuua soka letu Tanzania. Simba kama ni mbovu, ni mbovu tu. Anatakiwa asajili, anatakiwa aboreshe sehemu ambazo zina mapungufu.
Mwambie Mudi.
Umeona? Yaani Mudi, sisi tunataka tumwambie Mudi.
Mudi.
Bwana Mudi au Mo, weka pesa bro.
Wewe kambumba.
Angalia kule mwanao GSM anatoa hela. Hey, Mudi, acha kula starehe kwenye mabahari ya kutembelea maboti.
Sela zake.
Weka hela Simba. Wewe si umesema umeinunua Simba bwana?
Mudi anaenda kwenye mayachi.
Umesema mafanikio yako makubwa ni kuinunua Simba. Weka hela Simba.
Mike.
Simba ni mbovu bro. Weka hela, wana Simba nakufa sasa hizi.
Na haieleweki imeharibikia wapi.
Alafu ukifuatilia sasa hivi,
Maana yake
Angalia hata kijiweni hapa.
yani sasa hivi wazee wengi na wana sukari sasa hivi.
Mwana Simba yuko mmoja tu. Wana raha gani?
Iko hivi.
Yaani sasa hivi wengi wanakuwa wanaugua visukari si nini.
Hapa ni Yanga tupu.
Yaani kiukweli mimi nawaambia kabisa wana Simba, blaza yangu Abasi hapa mimi ndo mwenye kijiwe hiki. Kama Mo ataendelea kuidhamini Simba, Yanga anachukua kombe mara 10.
Na hiki kijiwe kitaitwa cha Yanga, sio cha Simba tena.
Yaani kama unanisikiliza ndugu mwandishi, Yanga atabeba kombe hili mfululizo mara 10.
12.
Mara 10 narudia.
Sio mara mara. Wewe tuongelee Kizaramo.
Yaani sikiliza kwanza.
Unataka nini?
Koro, tulia.
Au ongea Kizungu times 10.
Atachukua kombe mara 10 Yanga kama Mo ataendelea kuwepo pale, kwa sababu Mo yule ni Muhindi. Toka niambie klabu gani hapa duniani inadhaminiwa na Muhindi ikawa na mafanikio?
Yanga ilizaminiwa na Basibula Mali.
Mbona maziwa
Umeelewa?
Labda New Delhi kwao.
Yaani hakunaga. Umeona? Angalia kule Man City ni Waarabu wale Etihad,
India.
Ongea sana, unaangalia
nenda sijui PSG Mwarabu ule Emirates.
Wahindi wanapenda michezo ya farasi.
Umeona? Bwana Mo unatakiwa usajili.
Wahindi wanapenda kwenda
Hiyo ndio pointi ya msingi. Timu yako mbovu, nafasi ya tatu na kuhusu, mimi nakuombea ushuke daraja. Yaani Simba ishuke daraja. Ngoja tumsaidie na mwana Simba ajitetee. Maana amekaa kinyonge, anataka kufa na kijiwe ni cha kwake. Umeona, tusimnyime uhuru. Kijiwe ni chake ki, lakini hana amani nyumbani kwake.
wewe
Mimi siwezi kushindana na nyinyi kwa sababu unapokimbiza mtu aliyevua nguo na wewe utakuwa kichaa vile vile.
Sasa ataongea nini?
Mimi ni mwana Simba kindakindaki na naijua Simba yangu.
kuogelea ni.
Simba sio mbovu.
Angalia kubembea kila
Simba imepitia mambo ya mpito tu, na tutajipanga, tutakuwa vizuri. Na Simba kama mnavyosema, Azam kafungwa na Simba. Sasa utasemaje Simba mbovu? Au Azam hajafungwa na Simba? Mtasemaje Simba mbovu?
Na Yanga je?
muda tunasema tunanunua Simba mbovu.
Na Yanga.
Kwa utabiri wangu au kwa uhakika wangu?
tumepigwa. Yanga tumepigwa sawa, hatukatai.
Kwa utabiri wangu au kwa uhakika wangu?
Je, tuishie hapo.
Kwa utabiri wangu au kwa uhakika wangu, mimi Simba nachukua nafasi ya pili bila mjadala.
Ngoja mletee swali lingine.
Swala jingine nataka kujua, tumeona kwamba Mgunda kidogo kuna vitu ambavyo anavionyesha kwa Simba. Sasa kwa upande wenu nyinyi mnaonaje, Mgunda aachiwe timu au?
Asante ndugu mtangazaji. Mgunda ni kocha mzuri, ni kocha ambaye yuko Simba, ni kocha tumemwona alivyofanya Coast na amekuja amefanya Simba, lakini kwa Simba inakotaka kwenda Mgunda ni mdogo.
Lakini Simba ililetewa kocha mkubwa, lakini bado hatukuona chochote kinachofanyika.
Si sawa.
Sawa?
Katika kile ambacho alichokifanya Benchika na alichokifanya Mgunda
Benchika kama Benchika ni kocha mkubwa na anaangalia CV za wachezaji. Kuna CV za wachezaji na wachezaji ambao hawana CV.
lakini pia imekuwa ikionyesha kwamba Benchika si kocha wa kufundisha, anataka kukuta wachezaji wameshaiva.
Na hizi timu kubwa ndio hivyo, hazifundishi mpira. Timu kubwa haifundishi mpira. Timu kubwa inaelekeza, sawa na timu ya taifa. Unachukua mchezaji Senegal, subiri, unachukua mchezaji wapi, wanakuja unawaunganisha.
Mimi nataka nimsaidie yule. Nataka nimsaidie mpenzi wa Simba.
Ndio timu kubwa. Subiri basi.
Haya, sema.
Simba na Yanga hawafundishi mpira. Zile ni timu kubwa zinachukua watu ambao wameshaiva. Umeelewa? Kwa hiyo kama Mgunda anataka afundishe, hiyo nafasi Simba hamna. Simba ni ya kuelekeza, sio ya kufundisha.
Ni hivi, Benchika ni kocha mzuri ambaye yeye, sawa bwana, mara nyingi kocha wa nje wa kimataifa, sawa bwana, anapokuja kwenye taifa lolote lile la Afrika, anapofika kwenye timu anaangalia CV za wachezaji, anaangalia majina. Lakini Mgunda alipoingia Simba kama Simba, yeye alijua kwamba pale kuna vijana ambao wamesajiliwa wanakaa benchi tu, hawafanyi kazi yoyote, lakini wana nia, wana moyo wa kutaka kucheza mpira. Mgunda ameamua moja kwa moja kwenda kwa wale wachezaji wadogo ambao wao mara nyingi wamekuwa hawachezi, na akawaambia kabisa kwamba nafasi yenu ni hii. Sasa ninataka mng'are, muonekane kwamba na nyinyi mmeingia Simba, mmesajiliwa Simba, Simba imewalenga kwamba mnaweza mkaitumikia Simba. Na ndio maana unaona sasa hivi Mgunda na Simba, Simba inafanya vizuri kwa sababu wale vijana tayari wamekushajitoa, wakina Barua, wakina Chasambi, wanacheza mpira vizuri, wakina Duchu wanacheza mpira vizuri, Wakina Jobe ingalau ndio watu wakina Jobe kidogo wanakuwa wazito wazito, lakini kidogo wanajitahidi. Sawa.
Okay, tumzungumzie swala la Mgunda, abaki kuimiliki Simba au aondoke zake?
Mgunda anatakiwa kuendelea kubaki Simba, lakini inatakiwa lazima apatikane kocha mwenye uzoefu mkubwa, kwamba Mgunda anatakiwa kuwa pale kama kocha msaidizi. Tatizo la sisi Simba na Yanga, sawa, mimi ni shabiki wa Yanga, sawa. Sisi Simba na Yanga mara nyingi makocha wazawa hatuwapendi, hata kama wana uwezo, lakini hatuwapendi kuwatumia katika vilabu vyetu, lakini wanao uwezo, wanao ushauri, sawa. Kwa hiyo Mgunda anatakiwa kuwa jirani pale, kuwa anakuwa mshauri kwa makocha wa kigeni wanapokuja, kwamba hivi kuna wachezaji ambao wanaweza wakawa na vipaji wa kuweka wa kuweza kufiti katika sehemu fulani, sawa bwana. Kwa hiyo wasiwatenge. Unapomweka mchezaji mwezi mzima hajaingia uwanjani kucheza mechi yoyote, sawa, kwanza unamuumiza, pili unampunguza uwezo wake wa uchezaji, lakini anapocheza ndipo anapokuwa.
Nitakupigia.
Leo hii sisi tunakaa tunamwangalia mtu kama Chasambi, tulikuwa tunaweza kumuona pale Mtibwa anacheza vizuri, sawa, lakini tulikuwa tufikirie kama anaweza akaja akacheza kwenye klabu kama ya Simba. Leo hii Simba imemchukua, anacheza, anafanya vizuri. Akina Barua wanafanya vizuri. Na wachezaji wengine. Wewe unamuona Inonga anacheza, mabeki ambao wanafanya vizuri wapo pale. Hali kadhalika ukiangalia hata huku upande wa Yanga, sawa? Vile wale vijana ambao tulikuwa hatuwatarajii kwamba wanaweza kufanya vizuri, lakini ndio wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa tuviangalie sana kwenye vilabu vyetu. Tanzania tumeshaibuka na vilabu vya aina mbalimbali. Ukiangalia kwamba kulikuwa kuna Meko miaka ya nyuma, iliibuka sana hapo. Kulikuwa kuna Pamba ya Mwanza, kulikuwa kuna Majimaji ya Gizo la Mlale, Kulikuwa kuna Tukuyu Star, Ni timu ambazo vile vile miongoni mwa hizo timu sawa zimeshachukua ubingwa Tanzania hii, na Simba zikiwepo na Yanga zikiwepo, lakini zilitupwa. Kwa hiyo Azam kwenda kimataifa, sisi tunakubali kwenda kimataifa, okay, ni jambo zuri. Kwa sababu gani? Wanao uwezo, lakini kiudhoefu kabisa sisi tulikuwa tunatarajia kwamba Simba walikuwa wanatakiwa kujitahidi. Kwa sababu gani? Bado wana wachezaji ambao wana udhoefu ndani yake katika michezo ya kimataifa. Hatuzungumzi kama wakina Barua, lakini wanatakiwa wachipukie. Lini wataingia huko? Lazima waingie, na ndio wachezaji wazawa hawa.
Sawa. Kwa hiyo inatakiwa lazima tujitahidi kufanya jambo.
Simba sio mbaya wala huyo Mgunda sio mbaya, kwa sababu tunakumbuka walimuondoa Robertinho hapa wakamweka Mgunda, akaonekana amefanya vizuri. Wakamuondoa tena Mgunda wakamweka Benchika. Benchika kwenye zoezi lake akafeli, lakini Mgunda alivyorudi tena akawapa matumaini wana Simba. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba Mgunda sio mbaya, bali sasa kuna zile zama tunaambiwa kwamba nabii hakubaliki kwao. Hicho tu ndo kinachomkuta Mgunda na uhalisia wake. Alafu ukichukulia ni mtu wa Tanga, wanajua huyu mchawi mchawi, analoga makocha wageni wakija hapa. Ndio hivyo hivyo soko la Bongo linavyoenda. Lakini mimi ninavyojua lazima wafanye vice versa ili Simba aende na Yanga. Asanteni sana.
Ndugu mtangazaji, mimi naomba niseme sisi Watanzania tunapapatikia sana au tunashabikia tukiletewa mtu mgeni, mfano kama Benchika, kwa sababu timu ya Simba nafikiri mpaka Benchika kuondoka juzi ni kocha wa 12. Yaani kidogo tu akitetereka kwenye msimu, hafai hafai, mwendo. Hiyo sio kujenga, tunabomoa. Ila sasa kwa kifupi, mimi nataka niseme uongozi wa Simba ukae chini, umkabidhi rasmi Juma Mgunda kwamba bwana, hii hadisi hadisi hatutaki, tunakukabidhi timu. Ifanye vizuri ni wewe, ifanye vibaya ni wewe, tunakupa msimu mmoja au miwili tuangalie.
Hicho kitu hakipo hicho.
Vinginevyo tukiona ndio hivyo, basi tutafute uongozi mwingine wa kuongoza hii timu. Lakini hii badilisha majimbi, badilisha mayugwa, hakuna kazi hapo.
Hicho kitu hakipo hicho.
Kwa sababu leo nitaletwa mimi. Naomba niseme, ilicheza Simba na Azam pale uwanjani Taifa hapo, ikafungwa Simba. Benchika alivua kofia akapiga hapo chini, halafu dakika za mwisho alikaa kwenye fomu hivi akashindwa hata kuondoka. Wewe ulizani alikuwa anawaza nini? Ina maana anaonyesha kwamba hivi hii akili yangu ninayoiharibu na muda wangu nafundisha watu au ni mawe? Anyway, hatujui. Sasa hapo maswali yanakuja, ni lugha, labda anaongea Kiingereza hawajui, na yeye yule Kiswahili hajui, lugha gonga na hiyo. Basi apewe Mgunda, labda wakiongea Kiswahili wataelewana. Mimi nafikiri ndio wazo langu, kwa sababu Simba ni timu kubwa sana, nzuri sana, lakini uhalisia ukiutafuta sio Simba.
Tunamwona Inonga vipi? Inonga aondoke au naye abaki?
Mimi naomba niseme, sijajua age yake, miaka, lakini kama atakuwa yuko chini ya 30 abaki. Ni kiasi, yule ni binadamu, ni kiasi cha kumrekebisha kwamba bwana una moja mbili tatu. Na naomba niseme vijana wa sasa hivi wana kitu kinaitwa ubisho uwanjani, vile anavyoshangiliwa kule juu, basi ustar. Mimi nataka niseme kama Mzize, mimi ni timu nani, shabiki wa Yanga. Mzize kuna saa nyingine ananiudhi, anafanya vizuri alafu saa nyingine anafanya vibaya, mpaka mimi mwenyewe moyo unaniuma huko kwamba Mzize inafaa awekwe benchi kiuhalisia. Lakini kama ingekuwa anafanya vizuri, ingekuwa si unamwona Aziz Ki anavyosifiwa. Aziz Ki mwendo ni mwendo, hana ile kulembalemba. Mambo ya ustaa nje huko, lakini akiwa uwanjani pale ustaa anaufuta. Yeye ameitwa kufanya kazi, afanye kazi, kwa sababu ile ni ajira.
Lakini pia kuna Faisal Salum Feitoto.
Yes,
Fei anasema kwamba yeye kama kuna tiketi za yeye kuondoka Azam ataenda timu nyingine.
hiyo hata mimi nimesikia, lakini kwa sababu sisi tu mashabiki wa pembezoni, ujue wanaojua pale ni viongozi. Mimi nimesikia kwamba anataka aje nani, aje Simba. Kule amepitia tu njia, lakini ni wa Simba.
Ni wa Simba.
Na Dube naye ametoka Azam anakuja Simba. Manake ulikuwa unamuona hata kwenye magazeti kavalishwa nguo ya nani, ya Yanga. Yale ni mapambo tu. Hizi simu za sasa hivi naweza nikamvisha hata huyu hapa kwamba leo ana mvi zake hizi anaenda kwenye nani timu ya Yanga kucheza au Simba.
Lakini wewe ukiona kwenye mtandao, kwenye magazeti, unajua kweli ule ni uuzaji wa magazeti tu.
Kale kalikuwa ni kamzunguruko. Watu walikuwa
Mwisho wa mashindano haya ndio utajua nani anabaki kwenye timu ya Simba, nani anabaki kwenye timu ya Yanga, nani anabaki kwenye timu ya Azam. Huku kote ni propaganda, hata kwa waandishi wa habari bado ni propaganda. Haya, leo wanasema Aziz Ki anatia saini kwamba anaenda Simba. Nani aliyothibitisha? Na hii ni ajira, utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi? Kwenye 25 utaacha 15. Kwa nini tudanganyane? Yeye mwenyewe ndio asimame atangaze kwamba jamani, mimi naenda Simba, ninatoka Yanga au naenda Experience huko au Mamelodi, mshahara nitalipwa hivi, kwa hiyo msije mkategemea kwamba niko na nyie katika timu ya Yanga. Kwisha.
Yaani haya magazeti yanauza.
Kwisha.
Kwa sababu gani? Kuna siku mimi niliwahi kununua gazeti nimeona tu pale juu ya nani ya kichwa cha habari Mkapa atiwa mbaroni.
Yanatuchanganya sana magazeti.
Unaona? Mkapa atiwa mbaroni. Sasa mimi nilikuwa najiuliza huyu Mkapa atiwa mbaroni ni nani? Unaona? Mkapa atiwa mbaroni.
Endelea.
Nikaenda nikanunua lile gazeti. Kumbe ni mchezaji wa zamani wa Yanga.
Mpe mic.
Unaona? Kwa hiyo hivi vichwa vya habari tusibabaike navyo sana. Tusibabaike navyo sana. Kwa hiyo habari za kwamba
Ndugu mtangazaji, mimi naomba nimalizie. Hawa watu wa Yanga wanaomtaka Juma Mgunda, mimi naona kwanza ni watu wote ambao hawajacheza mpira.
Yaani swala kubwa ni kwamba Juma Mgunda kusalia Simba.
Ni watu ambao hawajacheza mpira na hawaujui mpira. Siku zote mpira tunaenda kwa CV, sio kocha, sio mchezaji. Kitaka kusajili mchezaji na muangalia amepitia wapi, amefanya nini, ndio nimpate. Kocha naangalia amepitia wapi na amefanya nini, nimpate. Sasa wanaweza kwa wakanipa CV za Mgunda.
Leo umemweka kwenye nini pale? Leo hii mimi nakuuliza umemweka kwenye nini pale?
Nipe CV zake.
Kwa hiyo ina maana unatupigia tarumbeta wewe.
Nipe CV za Mgunda.
Sio, acha CV.
Mimi nataka unijibu, nipe
Umemweka kwenye nini pale?
basi bana, acha umbea.
CV za Mgunda.
Umemweka kwenye nini?
Mgunda anafanya vizuri, afanye vizuri.
Mgunda pale anafanya nini sasa hivi? Alafu na ulikuwa unazungumza nini hapo?
Nimesema kama unaujua mpira.
Si umesema hivi, nimeona mabadiliko ya Simba toka alivyokuja Mgunda.
Tulia, tulia. Hebu usibabaike, usibabaike. Mimi ndio nina mind. Umenielewa? Nimekuambia vipi? Unaposajili mchezaji, unaangalia kapita hapa, kafanya hili, kafunga magoli kadhaa, ndio CV zake.
Ndio pale kawakuta amekabidhiwa wale.
CV sio vyeti. Kwanza unielewe.
Sasa mjomba, wewe tunakusikiliza, hebu mwache huyu azungumze na maiki.
CV sio vyeti. Benchika tumemchukua kwa CV zake na kawafunga Yanga kwenye fainali akachukua ubingwa. Ndio CV tulizomchukua nazo. Sasa Mgunda ana CV gani kama sio anasaidia tu?
Ana nusu fainali ya shiko ya nani?
Ya nini? Ya nini?
FA
Na Yanga. Na Yanga. Sasa Simba inataka icheze na Yanga au iende mbele?
Ambaye ni nani huyo?
Juma
Simba inataka icheze.
Kwa hiyo amecheza
fainali
Sasa
alafu
sasa hivi hafai.
Simba inataka icheze na Yanga au iende mbele? Simba inataka iende mbele.
Tuwaulize nyinyi sasa, nataka
Sasa leo naweza nikamuuliza swali kwamba Juma Mgunda anaweza akamfundisha Saido?
haiwezekani.
sasa hivi yuko na nani?
Saido
Saido kapitia wapi na Juma Mgunda kapitia wapi? Saido ni mkubwa kuliko Juma Mgunda kama mmecheza mpira.
Basi apewe ukocha huyo Saido.
Hujui mpira ndio maana nakwambia Saido ni mkubwa, eh?
Hala. Sasa wewe mtoto uko nyumbani kwa Mgunda.
Wasema?
Sawa?
Nakwambia Saido ni mkubwa.
Wewe mtoto uko ndani kwa Mgunda.
Tulia basi, tulia basi. Mimi nakueleza kimpira kwa sababu nyinyi mnaongea tu. Saido CV zake za mpira ni kubwa kuliko Mgunda.
kweli
Umenielewa? Sasa leo nyinyi mnasema tu Mgunda Mgunda. Simba inakotaka kwenda Mgunda hafai. Unanielewa?
Lakini Benchika pia hakuwafikisha.
Benchika tu hakutufikisha kwa sababu Benchika amekosa zile CV za wachezaji pale. Kapata kama wawili au ambao hawakizi.
Kwani wakina Inonga ndio wana CV ndogo? Chama ana CV ndogo.
Nimekuambia kapata au wawili ambao hawakizi.
pia wawili
Saido ana
Mwandishi wa habari,
Akabaki na wakina
CV ndogo.
mimi naomba niseme.
Chasambi. Chasambi hawezi.
Ngoja, Saido ana CV ndogo.
Naomba niseme.
Tulieni, tulieni.
Sisi mashabiki
Mimi nataka niwaelekeze mpira ulivyo. Kwa sababu nyinyi nataka niwaelekeze mpira ulivyo kwa sababu nyinyi mnaonyesha mmecheza mpira.
kila mtu ana elimu yake. Yaani mimi sitakuelewa.
Mimi ili nichukuliwe kwenye mpira.
Kwa sababu gani? Kumbe unamfundisha Saido amdharau Juma Mgunda.
Naambiwa basi hebu tulia basi. Tulia basi. Naambiwa basi kapitia Coast, alivyotoka Coast kaenda Kongo, kacheza Manyema, alivyotoka Manyema kaenda Ufaransa, kacheza timu fulani, kafunga magoli kadhaa. Akiniangalia kwenye video niko vizuri. Ndio CV zangu zile. CV sio vyeti. Juma Mgunda ana vyeti. Lakini Juma Mgunda hana CV. Sasa leo nyinyi watu wa Yanga Mnataka sisi tukae na Mgunda ili mbona nyinyi Mkwasa mlimwacha?
Mgunda huenda hana siku kwa sababu anafungiwa Simba.
Ngoja. Mbona nyinyi Mkwasa mlimwacha? Kwa nini msimbakishe Mkwasa pale?
Umemaliza?
Sijamaliza.
Malizia.
Wewe tulia hivyo hivyo.
Unajua siri za Mkwasa, ndio maana Mkwasa
Wewe tulia hivyo hivyo. Kwa nini msimbakishe Mkwasa pale?
yule anaharibu timu, anabomoa, na sisi tunataka kujenga.
Eh? Na sisi hatuwezi kumbakisha Mgunda kwa Simba, Simba, Simba. Hivi mnaota kila siku, mnaota hata usiku.
Si tunaitetea Simba.
Mnaitetea, mnaiharibu, mnaitetea nini? Hakuna mtu wa Yanga anaitetea Simba. Ila wanaiharibu Simba. Na makocha wa Simba wanafukuzwa na watu wa Yanga. Kama hawajui. Makocha wa Simba wanafukuzwa na watu wa Yanga. Watu wa Yanga wakishaongea, waandishi wa habari nao sijui wote ni Yanga, nao wanakuchukua. Yaani inakuwa vurugu vurugu mpaka makocha wanaondoka. Leo Mo mnasema hatoi hela. Hawa wachezaji wanakula nini? Wanalipwa nini? Eh? Wachezaji wanakula nini? Wanalipwa nini? Kwa hiyo bwana, ndugu mtangazaji, hawa watu wa Yanga hawa mimi wala siwezi kuwasikiliza wanachoongea. Sisi tunakotaka kwenda Mgunda hakuwezi na hakuwezi kweli. Tunataka klabu bingwa Afrika. Mgunda atatuishia kwenye mtuano tu hapa na Uganda na Kenya, lakini tukishafika kule kwa Arabu Mgunda hana mbinu hizo. Mimi yangu ni hayo tu.
Mwandishi habari, mimi naomba nimalizie niondoke.
Ngoja dogo aongee.
Namalizia atapata. Mimi naomba nizungumze ili nimalizie niondoke. Huyu bwana amesema Juma Mgunda hafai. CV zake ni ndogo. Na akasema kuna mchezaji ambaye amemzidi Juma Mgunda. Okay, kumbe mimi najiuliza swali. Mashabiki sisi ndio tunaoharibu timu. Kwa sababu gani? Yule hata mheshimu Mgunda. Sijui umenielewa hapo. Kwa sababu CV ya Mgunda ni nini? Ni ndogo, si ndivyo? Hapo kuna kazi. Hapo kuna kazi. Baada ya kujenga tunabomoa. Baada ya kujenga tunabomoa. Mimi nataka niseme, siongee kiunafiki. Simba ni yangu. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Simba ni yangu. Lakini kwa ubovu huo wanaofanya hapo uwanjani hauniridhishi. Hebu cheki UF. Kazi wanaoifanya ni nzuri.
Mzee unaongea nini bana? Samahani bana. Huyu mzee mimi sijamuelewa kabisa. Yaani kitu unakiponda afu tena baadaye unasifia.
Sasa wewe ulizani ule ujinga unaofanya ni mzuri?
Ile ni takataka zile watu, yaani Simba wanachosema kwamba Mgunda hafai, mara anafaa. Kwa nini wamrudishe pale? Sikiliza sasa, mimi na maoni kidogo.
Moja kwenda nafasi nyingine. Lakini kwa Simba, kwa mahitaji ya klabu ni makubwa kuliko uwezo wa Juma Mgunda.
Mzee unaruhusiwa kuongea na simu hapa. Mimi naongea hapo leo, naongea na simu.
Kwenye kipindi hichi ni kweli Juma Mgunda anatusaidia kwenye ligi kwa sababu tupo tunaitafuta nafasi ya pili. Na mpaka sasa hivi wote mashabiki wote Tanzania wote tupo kwenye swala la kujiuliza, je, Juma Mgunda kweli anastahili kuwa kocha wa Simba? Lakini tunakoelekea kwenye mashindano ya kimataifa ni lazima tutasajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na hata wachezaji nao
Mnamponda Juma Mgunda.
ambao wanasajiliwa
Juma Mgunda mnamponda Mungu.
wengine huwa wanaangalia na kocha.
Na bonge la kocha.
Kocha ni kwamba naenda kwenye timu kuna kocha fulani, je, kocha huyu anaweza akanisaidia kupata kitu hiki ambacho mimi nakihitaji? Kweli CV za Mgunda bado ni ndogo pale Simba, lakini kama tunataka tumpe nafasi tuwe tunaangalia na tunakoelekea. Kwa mfano ukiongelea hiyo CV ya Saido, Saido kweli ni mchezaji ambaye ana CV kubwa na anahitaji kocha ambaye naye ana CV kubwa
Aliyemzidi.
aliyemzidi. Lakini tukichukulia kama wachezaji wengine, unaweza ukakuta mchezaji ni ana CV kubwa, lakini kwa vile kocha ana CV ndogo, anaona kabisa huyu kocha hawezi mimi kunisaidia kunitoa katika nafasi nyingine kwenda sehemu nyingine.
Na kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa unaangalia Ajira Zetu TV pale upata kuwasikia mashabiki wa timu ya mpira wakizungumza kile walichokiona katika mpira, wakizungumza kuhusiana na swala zima la Mgunda kuachiwa timu au kuendelea na shughuli nyingine. Wao wametoa maoni yao kwa upande wao. Ni vyema na wewe mtazamaji wa Ajira Zetu TV ukidondosha komenti yako chini kutoa maoni yako kuhusiana na swala zima la usajili, swala zima la Mgunda na swala zima la wachezaji, yani swala zima la soka kiujumla. Maana hapa tunachozungumza ni soka. Nilikuwa kwa Abasi Kahawa, hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.